Hali ya huzuni na simanzi ilitanda katika kaunti ya Kaptamuk, kaunti ya Nandi, wakati wa mazishi ya mhudumu wa bodaboda anayedaiwa kuuawa na mkewe wiki jana. Vincent Bett mwenye umri wa miaka 28 anasemekana kufariki baada ya kudungwa kisu na mpenziwe kutokana na ugomvi wa kinyumbani.
Tunaongelesha vijana wakiwa wadogo ama sasilo wamekosana, wakuwe na wakati wa kuzungumza, ndio at least suluhisho itokee. Wasikuwe watu wenye wanachukua hasira kwa mikono yao.
But the challenges cannot be overcome through killing. Wamama na wazee ama wanaume kama mimi, let us have tolerance in our families.
Please ensure that justice is served to the family of this young great man ambaye alikuwa anajituma.
Nataka kuwasihi vijana, kuwasihi especially ambao wako kwa relationships, let us be very careful, tukue watu makini. Tunajua relationship kuna changamoto mingi, lakini watu wa eneo hili nataka niwaambie, ama vijana kwa jumla, mnapokuwa na shida katika relationship si mzuri kufika mahali unakasirika mpaka unaweza kufikiria mambo ya kutoa uhai.